Mwaka jana tulikuwa tuna abiria takriban milioni 2.8 hivi. Sasa hivi mpaka juzi, ripoti ambayo nimeletewa jana tumefika kama kwenye 3.8 million passengers. Sasa unaweza ukaona ni almost 13% imeongezeka hapo ya abiria. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunatarajia, kwa sababu ndo tumeanza high season, tunatarajia mpaka tunafika mwezi wa 12 tunaweza tukafika hata 4 point something million per year, ambayo ni increment kubwa sana ukilinganisha na ambako tumetoka. Mwaka 2021 22 tulikuwa na abiria milioni 2.2 tu. Kwa mpaka tumeanza gradually mwaka wa pili, wa tatu, miaka mitatu sasa mfululizo tunaendelea kuongeza number of passengers wanaopita kwenye viwanja. Na hiyo nimesema haina namna nyingine ya kuizungumza, lakini kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwanza kwenye miundombinu ambayo imekuwa ikiendelea kuboresha, kuweka mazingira mazuri ya kibiashara. Kuna investment kubwa, kuna miradi mikubwa inaendelea na investment kubwa zinaendelea sehemu mbalimbali. Hawa watu wote wanatumia airport. Lakini na pia tourism, kwa maana utalii, baada ya filamu ya Royal Tour na mazingira mazuri ambayo yameendelea kuimarika hapa nchini, tunapokea watalii wengi sana ambao wote wanapita kwenye viwanja vyetu vya ndege. Kwa sisi kama mamlaka ambao tumekasimiwa hili jukumu la kuhakikisha kwamba tuna maintain hivi viwanja, tunaviweka vinakuwa kwenye state of the art, tuna improve customer experience, lakini tunaweka systems ambazo zitawafanya abiria wapite kwa urahisi, lakini wapite maeneo ambayo ni mazuri ili kuwafanya mwakani waweze kurudi tena kufanya utalii hapa nchini. Na hilo jukumu tunaendelea kulitekeleza.
Haya magari kwanza yana thamani ya milioni 700 yote mawili. Bei hiyo ikijumlisha kodi zote za serikali ambazo tumelipa. Kwa hiyo ni uwekezaji ghali kidogo, na tunaamini utatusaidia kuboresha huduma tunazotoa tunapohudumia VIP. Lakini kama mnavyotambua, kuna hali ya ushindani katika soko la ground handling. Hali ya ushindani inaendelea vizuri, tunaendelea kushindana. Kuna makampuni takriban matatu manne ambayo yanatoa huduma za ground handling, lakini niseme kwa furaha kabisa kampuni ya Swissport ndio bado inaongoza soko tukiwa na karibu ya asilimia 90 la soko kwa upande wa ground handling na asilimia takriban 98 kwa upande wa cargo. Kwa hiyo niseme ushindani haujatuathiri sana. Na ni kwa nini? Kwa sababu moja, tumeendelea kuwekeza vizuri kwenye vifaa na kwenye huduma zetu, lakini vile vile tumeendelea kuwekeza kwenye human resources na hivyo kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wateja inayopelekea kukaa karibu na kuendelea kudumisha mahusiano yetu na wateja.